Kuna mchezo alikuwa amekufanyia ili uone kama ni mtu mwepesi, lakini ni mtu hatari sana. Ile siku akitaka kumalizana na wewe iwe rahisi sana kwake.
Acha nikamalizane nao wote, maana nahisi yule atakuwa ni mwalimu wake. Hivyo kama nitamalizana nao leo, nitakuwa nimeshaumaliza mchezo.
Mzidole, urahisi wa adui yoyote ni pale utakapomjua kiundani, lakini kama haumjui basi haupasi kumuonesha kuwa wewe ni adui yake.
Ukiwa unataka kumaanisha nini?
Acha kwanza tumjue vizuri huyu mwalimu wake kabla ya kuchukua hatua, na itatusaidia kujua ni silaha gani inayofaa.
Sasa nini kifanyike? Maana sitaki kabisa kumuona akiendelea kuvuta pumzi katika hii dunia.
Ndiyo maana analeta kiburi. Je, umebahatika kupafahamu hapo anapoishi huyo mwalimu wake?
Hapana, kama nilivyokuambia kuwa ni mgeni hapa, lakini pia pindi nikiwa nawafuatilia, kumbe Mzidole naye alikuwa anawafuatilia. Yaani lile jamaa lipo kama kivuli, ulipo yupo hadi linaniboa. Bwana.
Unamaanisha nini?
Yaani kipindi mimi naangalia wanachofanya kule polini, kumbe Mzidole na mwalimu wake pia alikuwa anawafuatilia wanachofanya. Hivyo nikakosa muda wa kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi. Bwana, kaniacha nimebaki na muhaho na shangaa, sijui cha kufanya ticha. Bwana.
Basi sawa. Jitahidi ufuatilie upafahamu anapoishi huyo mwalimu wake.
Sawa mkuu. Bwana, hilo limeisha, usiwe na wasiwasi, acha mapepe, kamdomo, kamdomo.
Vipi, mbona unakimbia na unaonekana una wasiwasi sana? Kuna shida?
Sengo.
Sengo. Sengo amefanya nini?
Sengo ameua, lakini anataka kunipa mimi kesi ya mauaji.
Sengo. Mzidole, Mzidole, Mzidole. Unaweza ukanipeleka hapo yalipofanyika mauaji?
Mimi kwenda kwa Sengo ni sasa nimekifuata kifo changu. Nawezaje kufanya hivyo?
Ina maana hauniamini juu ya Sengo?
Nakuamini. Lakini Sengo unamjua wewe, sio Sengo wa sasa hivi.
Ni sawa.
Twende.
Nenda, si unapajua?
Ukiwa na wasiwasi na hofu haitosaidia lolote, na utabaki kukabiliwa na kesi ya mauaji. Naitwa Mzidole, mzee wa miuno mgando, watu kecha. Twende unipeleke. Na washagali akateleza.
Karibuni.
Nitie Sengo.
Sengo hayupo. Wakati natoka kwenda kisimani, naye ndo alikuwa anatoka.
Sengo. Sengo. Huyo mtu alikuwa amelala wapi?
Alikuwa amelala hapo baada ya kujichoma kisu kichawi.
Leo nataka niwafundishe uchawi ambao sijawahi kumfundisha mtu yeyote yule. Maana ninachoenda kumfanya Sengo, sitoruhusiwa tena kuwa mwalimu wa wachawi.
Kwa nini usiruhusiwe?
Ukiisha kuwa mwalimu wa wachawi, huruhusiwi kumdhuru mtu yeyote yule. Sasa Sengo ameniletea dharau na kiburi kiasi kwamba ananiona mimi ni mwanafunzi mwenzake.
Ticha la maticha, upo sahihi, ila inabidi tuwe makini sana. Sengo, ukipenda mwite mzee wa mishenyento au Simba la Masimba Sengo. Asa hivi ana jina jipya, wanamuita Chikono. Yule kijana ni hatari sana, inabidi tuwe naye makini, tumwangalie kwa jicho la tatu. Ewa.
Najua lazima useme hivyo kwa sababu hujawahi ona adhabu ambayo huwa ninatoa kwa mtu mwenye dharau na kiburi kama Sengo. Ila ukishaona hapo ndio utagundua kwamba Kapela si mtu mzuri, ni mtu mbadi.
Kumeanza kuchangamka sasa.
Umesema unataka kufanya nini?
Sengo, ulipokuja kwangu na kutaka kujifunza uchawi, ulikuwa mpole na mnyenyekevu sana. Ila sasa umeanza kuota mapembe, si ndio?
Kasongo, usiniimbie taarabu. Niambie unataka kufanya nini?
Kicheko, nipe hicho chungu mara moja, ili ajue kama mimi kwangu yeye bado ni mtoto mdogo sana.
Aha, Sengo la masengo, simba la masimba, unalinga mwenyewe na kijola chako. Ticha, kichukua mwenyewe. Nisije nikuta jambo hapa. Nikiwa pamoja na wewe. Maana hapa kama atakuacha salama, niita Biba Cholage, niko pale nimekituliza. Bwana.
Usimdharau mtu kwa kuwa wewe tu ndo umempa elimu. Huwezi jua, huenda ubongo wako ukawa mdogo kuliko unayemfundisha. Hivyo nidhamu na heshima inahitajika.
Nikitoka hapa nitakufanya kitu kibaya sana.
Aliyekwambia wewe unatoka hapa nani? Kama nimeweza kukufanya hivi, sishindwi kukuzika mzima mzima. Hebu iangalie anga, vuta pumzi na hewa taratibu, kabla sijatenganisha mwili wako na nafsi yako.
Bebe, Kicheko, fanya kitu hapo kabla hali haijawa mbaya.
We mwalimu, we mwalimu. Bwana, mimi nakufanya kitu wapi na wapi? Bwana, mimi na mambo ya uchawi sina ninachokijua. Fanya unalolijua wewe. Bwana, mimi nipo tu hapa mweupe pe. Au unasemaje bicho?
Wewe ni wakufa tu. Wasalimie kuzimu, wape salamu zangu. Mimi ndo Simba la Masimba Sengo, mwili mdogo chuma cha Mjerumani. Kwa hiyo Biba Cholage aka Zabalanga, umeamua kuungana na somo yako ili kutaka kunipa adhabu, si ndio?
Hapana, mimi aliniita tu nije huku. Hata sijui nini kinaendelea. Bwana Sengo, mimi sielewi. Mimi mweupe pe. Umepoa baba, umepoa. Una baya Sengo.
Mimi sihitaji chawa. Yaani siku hizi na enjoy sana nikiona watu wanakufa kuliko kuzaliwa. Kwa hiyo chunga mdomo wako. Kamdomo, kamdomo katakuponza.
Kicheko, ina maana umeshindwa kufanya kitu mpaka mwalimu anakufa?
Mbele ya Sengo, Simba la Masimba Sengo, huyo ticha wako tu kamshinda, kafa yeye na vikoba vyake vya upatu. Mimi nani? Mimi nani kijana wa watu? Bwana, hebu niache. Na wewe bahati yako una choo tu, bila iko choo sijui kama angekuacha. Kwa mdomo, kwa mdomo. Nenda nyumbani.
Hii nyumba si mnajifanya wachawi? Mnaenda kunilaza shimoni eh? Sasa naanza na hii, afu mtasikia kitakachomkuta mhusika.
Unajua madhara ya unachokifanya lakini.
Madhara? Madhara gani? Wakati mimi niko naweka kinga na kuvunja kila uchawi ulioko humu ndani. Na sio ulioko tu, na hata hapa mchawi hata kanyaga tena.
Ila nakuonea huruma sana. Kitendo cha kuendelea kupumua mpaka sasa ulipaswa ushukuru sana.
Ah, kumbe au wewe ndo mwanga mwenyewe? Mbona kama shobo nyingi sana?
Siku zote ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Mambo mengine huo unayaacha. Ujuaji mwingi mwisho wake huwa mbaya. Haya, wewe endelea kufukua makaburi kutafuta kilichofukiwa, ingali unajua makaburini kunafukiwa nini.
Wewe kishada nini? Ah, kumbe wewe ndo mwanga eh? Sasa sikia Bimchuchu. Nikibaini wewe ndo mchawi kwenye nyumba hii, hicho kichwa chako na hiyo shingo vitakuwa kaskazini na kusini. Mnanichukulia boya sio? Sasa ngoja nitawaonyesha. Mbona inauma eh?
Adela, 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 Hawa, Hawa.
Sikiliza niambie. Yule bado hajatuona. Hapa cha msingi labda tubadilishe njia.
We Kakoso, unamjua unamsikia yule? Yaani pale ujue mwenzako ndo katega pale. Yaani anajua kila kitu. Na hapa tusipotumia akili hapa tutakula mishenyento hapa. Tuanze kupoteana njia. Kwa hiyo hapa ngoja nizuge. Sengo. Sengo. Inakuwaje mzee wa 1 second? Fresh. Kama kawaida yako yani umetega yani hapo unakula upepo yani sha. Nimefika. Niambie mwanangu, fresh eh?
Unakumbuka makaburini nilikwambia ni nini kuhusu kwama?
Nakumbuka, lakini sisi wala hatuami. Hapa mimi namsindikiza ndugu yangu hapa, alafu mimi na mke wangu tunarudi nyumbani, tunaenda kupoa. Tuame ili tumwamie nani ndugu yangu? Sisi hatuami. Kwa hiyo kuwa na amani. He. Huo mkono vipi na shingo kama mbishipuri ndugu yangu?